Habari Tanzania, mimi ni Dietricia Pamba, kipindi hewani ni Gumzo. Kama kawaida kwenye Gumzo tunaongelea kuhusu masuala mbalimbali ya biashara na teknohama. Siko peke yangu leo, niko na William Nyaki ambaye yeye ni mjasiriamali. Karibu.
Asante sana Dietricia.
Mimi nakujua wewe kama mtu ambaye unapenda kufanya biashara mbalimbali sana. Kwanza hebu tuelezee sasa hivi unafanya biashara gani?
Kwa sasa hivi na biashara kuu kama tatu. Na House of Nails TZ, nina Onja Onja Festival na nina hii mpya ambayo inaitwa Nyaki's Creation.
Yeah. Well, nini?
Na ya mwisho kabisa biriani.
Ya nne hiyo. Well, unajua Nyaki, wewe ni kati ya vijana ambao mnajituma, niseme, mnapenda kujituma kufanya vitu mbalimbali. Unajua ni nini ambacho kinakupa nguvu au msukumo wa kutaka kusema kwamba leo nifanye hiki, kesho nifanye kile? Nini kinakupa msukumo huo?
Kwenye maisha kuna kutafuta, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu pia kwenye maisha kila mtu ana kitu ambacho anatamani kuja kufikia. Yaani kila mtu ana malengo yake ambayo anatamani kuja kuyafikia.
Yeah.
Lakini sasa je, kabla hujafikia malengo yako, unajua lazima kwanza upitie njia nyingi nyingi, upitie vikwazo vingi ili ujifunze pia vitu vingi. Ili siku ambayo unakuja kufikia kwenye kitu ambacho unakifikiria, au hata kama utakuja kufikia kwenye hicho kitu ukaangukia upande mwingine, uwe tayari ushapitia vitu vingi, yani uwe tayari uko strong kwamba unaweza ukahimili mikiki mingi mingi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya sasa hivi, sawa, kwanza mimi huwa nimeinvest sana kwenye rasilimali watu. Maana yake biashara bila, kwa kikubwa ambacho kanifanya mimi nafanya kazi kila siku ambako nisichoke kupambana hapa na pale, sababu bado natafuta njia, kujua ni wapi nafikia. Maana unajua kuna hata yani kila mtu hata alivyokuwa mdogo, kila mtu alikuwa na ndoto zake. Mwingine alikuwa anataka kuwa daktari, mwingine alikuwa anataka kuwa rais, lakini mwisho wa siku mtu anaangukia kuwa mwanamuziki, anaangukia kuwa labda bongo movie, si ndio hivyo?
Yeah.
Ya kwa sasa sio kila mtu ambaye yani kuna matamanio ambayo unayo, lakini mwisho wa siku hujui utaangukia sehemu gani. Kwa hiyo lazima uwe na experience kwenye chochote kile ambacho utajihusisha nacho. Kwa mimi sasa hivi ninachofanya kazi kubwa sana ni kupata experience na kuendelea, ni kujua vitu vingi ambavyo hata siku nikija kufikia kwenye malengo yangu niwe tayari naweza kuvihimidi.
Yeah. Kwa kusema hivyo, unaweza ukatuambia labda ndoto zako ni zipi ambazo wewe unataka kufikia?
Yes.
Labda tunaweza kusema kwamba nikifikiria miaka 10 ijayo, ni Nyaki gani ambaye naweza nikakutana naye?
Mimi kikubwa ambacho natamani nije kwa kwanza ni mfanyabiashara mkubwa sana, mkubwa sana. Ambapo sitakuwa mfanyabiashara ambaye na biashara moja au mbili. Sawa. Yaani source of income natamani kuwa nazo hata zaidi ya 10. Lakini biashara kubwa ambayo naitazamia mimi bwana, mimi napenda sana kwenye mambo ya, yani ndio maana nasikia onja onja, mara biriani, mara nini. Yaani target yangu kubwa mwishoni kabisa nitakuja kufungua zile restaurants, nitakuja kuwa na yani mambo ya kula kula sana sana ya hapa, maduka manini, vitu kama hivyo hapo yani.
Yeah.
Kuja kuwa investor kwenye vitu mbalimbali. Yeah.
Katika ndoto ambazo unazo, unajua lazima mtu yeyote ambaye unafanya kitu ili kufikia ndoto zako, kuna vitu vingi ambavyo unapitia, na naamini kwamba wewe pia unapitia changamoto nyingi sana ukijaribu kufikia ndoto yako. Ni changamoto zipi ambazo wewe unazipitia sasa katika biashara zako ambazo unazifanya?
Changamoto ni nyingi sana. Yaani sio kidogo sana.
Yeah.
Yeah, na nafikiria pia watu wengi huwa wanashindwa kufikia malengo yao kwanza sababu ya uoga, sawa, yaani kufikiria kwamba mimi nikifanya hivi huyu atanionaje, nikifanya hichi ndugu atanichukuliaje, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ambazo mtu anakuta anapitia ni nyingi.
Yeah.
Changamoto ambazo mimi napitia mojawapo, sawa, unajua kuna ile kitu kwamba let's say mimi ninapokuwa nauza biriani, sawa, labda kile au sometimes ninapokuwa kwenye events hizi hapa, labda nimefanya kazi hii, nimefanya hii, yani kuna unaweza kushangaa mpaka ndugu anasema hivi, wewe umekosa nini hadi unafanya kitu hichi, eh?
Yeah.
Yaani una shida gani mpaka unakimbizana na mapikipiki huko. Sawa?
Yeah.
Au unaweza kukuta marafiki zako pia, baadhi ya marafiki wanakuambia, "Bwana Nyaki, mbona tunatiana aibu? Yaani vitu gani sasa unafanya hivi? Hivi wewe wa kufanya biashara hii kweli? Wewe wa kufanya biashara hii?" Sawa?
Yeah.
Mtu lakini ukishakuwa unajua unataka kitu gani, wewe hujali. Si ndio hivyo? Nyingine unakutana kwa wateja, wateja wengine unakutana nao ukuta wana madharau, wengine wana kujisikia, wengine wana maneno machafu. Yaani ni vitu vingi unavipitia. Lakini mimi nachoamini kikubwa, unajua bwana, maisha ni kama unavyoanza kujifunza kuendesha baskeli. Sawa? Yaani unavyoanza kuendesha baskeli utadondoka, utakosea. Alafu kinachouma zaidi ni pale unavyoendesha baskeli ukuta kuna watu nao wanakuangalia. Kwa hiyo ukidondoka wanakucheka, si unajua ile? Ukifanya hicho wanaona vipi? Lakini ukishajua, yani umejua. Yaani hata kama ukidondoka tena ushaanza kujua jua, unajua nitanyanyuka, nitaendesha, nitafika.
Yeah.
Kwanza changamoto hizo mtu kama una yani hujali.
Mara nyingi uoga tunakuwa na ile uoga kwamba sawa, rafiki zangu nimetoka nao hapa, nimeenda nao hapa, watasemaje, wataniambiaje, unajua? And naweza labda nikupe sifa na nikupe hongera kwa kuweza kupitia changamoto hizo, na pia ukasema kwamba okay, hizi ni changamoto tu na nitazipita, na zikufanya wewe kuacha kufanya kile ambacho wewe umekiamini, kwa sababu ndio vijana wengi waga yakishaanza kuingia maneno unakuta mtu hata vision yake anaisahau, anaacha kufanya ambacho alikuwa anakiona.
Yeah.
Hata hivyo, let me say kwamba vijana wengi sasa sisi wa sasa hivi huwa tunafikiria zaidi kwamba nikasome, nikimaliza kusoma shule nije kuajiriwa sehemu nzuri. Naweza nikasema kidogo imekuwa tofauti kidogo kwako kwa sababu wewe umeamua kuanzisha kitu chako mwenyewe na umekisimamia. Ilikuwa ni wakati gani ambao ukasema sasa mimi sitaki kukaa ofisini kila siku nikawa natumwa labda au naambiwa nifanye kazi fulani, nataka nijisimamie, nijitengenezee kitu changu mimi mwenyewe? Ni muda gani ambao ukaja ukafikiria ukasema now I need to employ myself?
Kwanza jamani, mimi sipendi kuajiriwa. Cha kwanza yani. Kwanza niko mdogo, sijawahi kupenda kuajiriwa hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwanza niko form 1 nilikuwa nauzaga sijui pipi shule, sambusa hizi, naruka ukuta, naenda sijui nanunua ma peanut butter, mango piko, pipi, nakuja nauza shuleni. Yote nilikuwa najua nishajiwekea akilini kwamba mimi sitaki kuwa mtumwa wa nini, sitaki kuwa mtumwa wa hela. Yaani mimi nataka hela inifanyie kazi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya fanya vile, unajua wanavyozidi kukua pia kuna ndugu, jamaa, marafiki unawaona, si ndivyo?
Ndio.
Unaona kabisa mtu labda unakuta mtu amefika kila siku saa ngapi kashatoka asubuhi, kaenda kazini, karudi, akirudi hata muda wa kupumzika hana. Sometimes unakuta mtu hata hapati ule muda, labda unajua kuna kipindi inabidi ukae labda na familia, msafiri, mwende wapi, lakini sasa unakuta kazi zinakubana, inabidi ufanye kazi ili uweze kupay bills, unajua?
Ndio.
Kwa sababu mimi baada ya kufika chuo nikasema nilikuwa nishajaribu jaribu kufanya vitu vingi sana. Vingi. Kama nakumbuka enzi hizo mimi naandaa event Jangwani, form 2 wanakuja watu 400, 500.
Kati ya watu ambao tuna attend events zako.
Sasa mimi nikafikiriaga kitu kimoja, nikasema sasa mimi Nyaki, sawa, najulikana sana sana. Kipindi hicho niko si form 3 ile, najulikana sana. Sasa kujulikana kwangu kunanisaidia, yani kunanisaidia vipi? Yaani najulikana tu, alafu nikishajulikana inakuwaje? Nikasema inabidi jina langu nilitumie linipe hela. Sasa nikasema tunajulikana alafu hainisaidii chochote kile.
Kweli.
Kwa hiyo nilichofanya kikubwa nikasema okay, sasa hivi siwezi nikasema sijui nikafanya makazi manini, ndio maana nikaa naandaa event na kuchajisha 10,000 ukiingia ndani na host mwenyewe, lakini mwisho wa siku uweze mimi niko naoga na milioni 3, milioni 2, niko form 3, form 4. Alafu na sijui nasifanyia kitu gani.
Yeah.
Si unajua? Kwa sasa inavyozidi kwenda nikasema kama naweza kujitengenezea langu mwenyewe na nikafanya vitu vyangu mwenyewe, kwa nini niajiriwe? Yaani kwa nini nikamfanyie mtu kazi ambayo mtu sasa atakupata akupa mshahara mzuri. Unajua mtu kama akupa milioni 5, ujue yeye anachotengeneza ni zaidi ya milioni 10.
Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo nikasema kama hivyo Mimi nitakuwa natafuta mtu mwenye biashara, nitamuuliza wewe umefanyaje kuwa na biashara? Mimi nataka niwe na biashara yangu, ila sitaki nikufanyie kazi wewe.
Yeah.
Na asiponiambia, mimi nitapambana vyovyote vile, yani na mimi niwe na system yangu mwenyewe kwamba yupo mtu ambaye atafanya kazi au tutashirikiana, lakini mwisho wa siku sio kusema yani muda wote mimi nafanya kazi tu ili nilipwe.
Yeah.
Na hicho unajua ndio kitu kikubwa ambacho kinafanyaje kinawaharibia watu wengi. Unajua kuna hii system kwamba soma, nenda chuo, pata kazi, si ndio hivyo?
Kweli.
Ukishapata kazi, yani ndio ufanye kazi maisha yako yote mpaka unakufa.
Yeah.
Alafu baada ya hapo watakudanganya, watakwambia kwamba ukimaliza kuna kinyanyua mgongo, sijui kuna nini. Kwa hiyo wewe utakuwa unafanya kazi kwa ajili ya kutimiza mahitaji yako, sawa, si ndio hivyo? Basi ile ndo ikanifundisha zaidi. Na kwanza nilipofika chuo nikasema bwana, kuliko na kuajiriwa mimi nitajiajiri mwenyewe.
Ulikuwa unasema kwamba ukaanza kutumia vitabu.
Yes.
So umejifunza ujasiriamali zaidi pia kwenye kusoma vitabu.
Vitabu, yani vitabu vimenisaidia kwa 70%.
Okay, kwa sababu umesaidiwa sana na vitabu, naomba nitajie vitabu viwili tu ambao anaotazama sasa hivi anaweza akaenda na yeye akavisoma vikamsaidia mawili matatu.
Mimi naomba nikutajie vitatu.
Sawa.
Kuna kitabu kinaitwa Think and Grow Rich. Hicho kimenifungua mambo mengi sana. Think and Grow Rich.
Napoleon Hill.
Yeah, Think and Grow Rich.
By Napoleon Hill.
Yeah.
Okay.
Alafu kuna kitabu kinaitwa Ichi Poor Dad and Rich Dad.
Ya Robert Kiyosaki.
Alafu kingine hichi hapa nilikuwa nakisoma baba, nilikuwa nakimalizia hapa. See? Yeah. Kwa hiyo kwa mtu jamani ambaye hapendi vitabu, kwenye vitabu kuna siri nyingi nyingi sana ambazo zinaweza zikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kabisa, na mimi vimenisaidia hivyo.
Yeah. Anyway, Nyaki, napenda kukushukuru kwa kuungana na mimi siku ya leo. Pia nikupe pongezi kwa biashara unazofanya, na nikwambie tu kwamba story yako pia imeni-inspire sana sana sana, kwa sababu nikianza kufikiria toka ulipotoka form 1 huko unaruka mpaka ukuta shuleni kwenda kufanya biashara mpaka hapa ulipofika, umepiga hatua kubwa sana. Nikupe hongera kwa hilo na nikushukuru pia kwa kuungana na mimi siku ya leo, na nakutakia heri katika biashara yako na mipango yako pia.
Asante sana, ila kabla sijaondoka ningependa kuongea kitu kingine kidogo tu cha mwisho.
Yeah, karibu.
Okay. Mimi na kitu ambacho naweza nikawashauri pia vijana wenzangu. Sawa, iko hivi, sisi sasa hivi unajua tupo kwenye 20s, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Alafu 20s ndo muda wa kugrind, sawa, muda wa kutafuta, muda wa kupambana, sawa. Okay, mimi kuna wapo watu wengi, unajua sasa hivi vijana wengi wapo kwamba hao wanataka tu kuflex kwamba ikifika tu Ijumaa, ikifika wapi waende Mason labda waende sijui samaki samaki, waende wapi, yani zile boto nini, wanaona pale ndo wamewin, si ndio hivyo?
Yeah.
Alafu kingine labda mwingine, yani mtu yuko tayari kutumia hela nyingi ili kumnufaisha mtu, si ndio hivyo?
Yeah.
Kikubwa ambacho jamani mimi naweza nikawaambia, unajua bwana, maisha kuna leo na kesho. Kwa hiyo tujifunze kuanza kutafuta mapema, tujifunze njia tofauti tofauti, yani tupambane, tusiangalie watu wanasema nini, usiangalie mtu anakukatisha tamaa kiasi gani. Kila mtu anajua yuko vizuri katika upande gani. Anza kufanyia kile kitu kazi sasa hivi, maanake unajua unapoanza kufanyia kitu kazi sasa hivi una create awareness hata kwa watu, bwana mimi nafanya kitu fulani. Kwa hiyo labda 10 years to come, mtu hata akishakuwa labda katika yani kiuchumi akiwa vizuri, anajua sasa bwana mimi nikitaka kitu fulani namuona Beatrice, nikitaka kitu fulani namuona Nyaki, nikitaka kitu fulani namuona mtu fulani, kuliko kusema tushafika katika age fulani tayari huko mtu unashtuka sasa, naanza kufanya biashara fulani, naanza kufanya biashara fulani, hiyo inakuwa tayari too late. Kwa hiyo jamani, tuanze, yani tuanze, anzia hapo hapo ulipo wewe na ulichonacho, fanyia kazi na Mungu mwenyewe atakubariki hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ushauri mzuri sana huo Nyaki, tunashukuru sana. Hata mimi pia naupokea na kubeba na kuendelea kujiboresha hapa hapa nilipo ili niweze kuwa zaidi.
Ya kweli kabisa.
Okay, Nyaki, nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani kilikuwa ni Gumzo. Mimi ni mtangazaji wako Difisha Pamba, nilikuwa niko pamoja na William Nyaki ambaye ni mjasiriamali. Tukutane wiki ijayo.